Leo labda anayekuwa na haraka anaweza akaondoka, lakini ukisikiliza huu ushuhuda utakusaidia.
Amen.
Yesu kama uamini kuwa ni Mungu, ni Mungu. Haleluya. Ilikuwa mwezi uliopita mwisho mwishoni, nilifanya maombi nyumbani, nipo kwenye njozi, nikatokea mganga wa kienyeji. Ni mwanamke ana pembe mbili zimejikunja hivi, alafu huko ana wasichana watano na huko watano. Nilipofika mbele nikamwangalia, ikabidi msogelee, nikamwambia, mama, unachokifanya sio kizuri, unaonaje ukampenda Yesu? Wale wasichana wakataka kunirukia, wana kama vitu mundu, kama unajua mundu zile. Walipotaka kunirukia, yule mama akawazuia, akaambia, huyu jamaa msimguse, huyu jamaa hafai. Sasa nikashangaa, wasiniguse sifai, nina dhambi, nina nini? Ndipo namshangaa yule mama. Yule dada wa pili akaja tena akasema, jamii sitaki huyu. Mama akamwambia, nitakuzuru wewe. Anamwambia yule mwenzake, huyu jamaa msimguse. Mama akanifanyia hivi, mimi nikapita. Sasa ikamaliza kama siku tatu, nilikuwa kwenye mitandao, huwa napenda kuhubiri injili kwenye mitandao ya Facebook, na ninamshukuru Mungu nimepata matunda mengi tu. Sasa katika kushuhudia nikakutana na jamaa wanaitwa Freemason, wanajitangaza wako wengi tu. Ikabidi nikampigia simu mmoja, nikachukua simu yake nikampigia. Ilikuwa saa 2 asubuhi. Nilipompigia nimemrekodi humu, ukihitaji nitakurushia. Nikazungumza naye, nikamshuhudia habari za Yesu, nikamwambia kwa sababu bado naishi huko duniani hapa, bado nayo neema ya kutubu, kwa sababu Mungu wetu anawapenda, uokoke. Hiyo imani ya shetani achana nayo. Nikamtolea andiko kutoka kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 13, kuna sehemu kumeandikwa 666, ukisoma yote. Nikampa lile andiko. Lile andiko nilipolituma kwa njia ya message, yule jamaa akanibipu. Aliponibipu nikampigia. Nilipompigia akanambia, unajiamini nini cha kwanza? Nikamwambia ninajiamini kwa sababu ninaye Yesu. Akanambia, una uhakika Yesu wako anaweza kwa usalama wako? Una uhakika Yesu wako anaweza? Nikamwambia ndio, Yesu anaweza. Akanambia kwa usalama wako, narudia mara ya pili. Kijana akanitukana tusi kwa Kiingereza. Akanambia kwa waliosoma, ananiambia sijui ninakuona you foolish, stupid, sijui nini mambo mengi. Nikamwambia brother, mimi shida yangu ni wewe uokoke tu, umpende Yesu. Tukaongea kama masaa mawili yule jamaa, hela yangu ikaisha. Alipopiga mara ya pili, mimi nilikuwa nimempigia, baadaye akanipigia, akaja akiwa mpole sasa. Akanambia, unajua mtumishi wa Bwana? Akamwambia ndio. Akanambia, sikiliza, wewe hapo ulipo unapoteza muda. Yesu akatoa maandiko mengi, lakini sasa anapotafsiria maandiko anatafsiri kinyume. Kweli akatoa maandiko mengi, tukajua hujui mimi unaongea na nani. Sisi hayo majukwaa mnayoyapanda kila siku, sisi tunayapanda kila siku, na watu wengi tunao. Waulize hao wanaoenda kwake, sio manabii, mitume, huo upako wanautoa wapi? Wewe hapa unahitaji upako huo ulionao haukufai na hauna. Haleluya. Nilichomwambia, nikamwambia mimi upako nilionao naona unanifaa, ni sahihi. Akanambia nisikilize, usije ukarudia tena kunipigia simu wala kunitumia message kuhusu Biblia. Kama Yesu Mnazareti wako, yani kama anamkejeli Yesu pale nilikasirika. Nilichomwambia, nikamwambia sasa unapoelekea sio kuzuri, mimi naomba niishie hapo. Nikakata simu. Nilipokata simu, nilipolala usiku nikawa na yani kama nikilala nashtuka hivi. Kila nikilala nashtuka. Sasa nikishtuka naambiwa, nasikia sauti naambia, amka uombe, usidharau sauti ya Mungu. Inaniambia. Sasa jana nikaenda na Daudi kule Kizugushu wapi kule Mkuranga kufanya kazi zangu za umeme. Nilipotoka kule nikamwambia Daudi, moyo wangu hautaki kwenda nyumbani. Tulitoka kama saa 7 hivi. Moyo wangu natamani kwenda kanisani, nikaombe kanisa. Sitaki kwenda nyumbani, na si kawaida yangu mimi kujaga hapa kuomba kanisani siku za kawaida. Lakini mchungaji ni shahidi, alinikuta hapa ninaomba jana, hakujua kitu gani kinaendelea, nikatoka kwa jasho sana, sikujua. Sasa leo asubuhi nikaamka nyumbani. Nilipoamka nikajiandaa kuja ibadani, nikafika pale misheni.
Nilipofika misheni yakaja magari kutoka Temeke, magari matatu ya Kisemvule. Gari jingine la pili nikataka kupanda, Mungu akaniambia usipande hili gari, lakini naona nachelewa, muda ushaenda. Likaja gari la tatu, haya magari madogo haya, nikapanda lile gari. Nilipofika Zakhem nikampa 500, akaniambia nataka 600, nikamwambia nina 500 tu. Nikafika Zakhem, Mungu akaniambia shuka kwenye ile gari. Nikashuka. Niliposhuka kwenye gari nikachukua maicha haya makubwa. Yale magari icha yetu iko nyuma, magari mawili yameongozana, yale niliyokataa. Ndugu yangu, nina picha nitakuonesha. Yale magari tulivyofika, nikafika njia panda wanaita Chatembo, kutoka kwa Balesa kwa juu hapo. Yale magari haya maserera, si mnayafahamu maserera haya? Yale maserera yanatembea kwa kasi sana, hasa ile eneo wanajiachia, ni eneo ambalo liko wazi. Na huyu anatoka huku ku overtake, huyu anakuja Kisemvule, huyu anatoka Kisemvule anaenda hivi, katikati kuna gari. Sasa pale kuna kikona kidogo kwenye baa hapa. Ndugu yangu, ile gari mimi kile kitu ambacho nilikuwa nimekaa ile gari nimeshuka. Sasa sijui kama ndo lile lenyewe au lile la pili, lakini yote magari nimeyakataa. Lile gari limegongana na serela. Serela kile kichwa kile kimebanana hivi. Ile gari si refu, limekuwa fupi kai mixer. Yaani ni fupi kakaa kafupi hivi. Sasa nikuangalia kwenye dirisha kaanza nianze kupiga picha. Ninapiga picha nakuta mama wameshika hivi, kajua hapa watu wamekufa hapa. Hapo sasa naangalia simu naona Elia ananitumia message, yuko wapi? Nikamwambia hapa kuna kafoleni kidogo. Sasa nikamwambia kuna ajali, atashtuka labda ndani kapata ajali. Nikamwambia kuna shida shida kidogo hapa. Nikafika mbele naangalia hii tiketi. Tiketi niliyopewa na lile gari ninayo. Kuangalia gari ndio yale magari ya kampuni. Ile kampuni haifai. Kwa hiyo ninamshukuru Yesu kaniokoa kwa njia hiyo.
Mshangilie Bwana tena kwa makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio Mungu ambaye tunamwomba usiku na mchana.